Afrika hii kuna mataifa zaidi ya 55, lakini leo hii taifa ambalo lina msimamo wa moja kwa moja, lina msimamo dhahiri shairi, taifa ambalo haliteteleki na haliwaogopi manyang'au hata kidogo, taifa ambalo bado lina misingi ile ya wazee wetu, misingi ile ya zamani, misingi ya mwanzo kabisa ni taifa la Ethiopia. Ethiopia ndio taifa pekee ambalo sasa hivi linasimama na kuwakilisha Afrika nzima katika mambo mengi sana. Ethiopia katika historia hawakuwahi kutawaliwa, katika historia hawakuwahi kutawaliwa. Takumbuka ndio taifa pekee la kwanza Afrika, taifa la watu weusi kuwashinda wazungu vita tena mara mbili. Ethiopia alimshinda mzungu Mwitaliano mwaka 1896 kwenye Battle of Adwa, Ethiopia with Italy War ya mwaka 1896. Na Ethiopia huyu huyu aliwahi kumshinda Benito Mussolini mwaka 1935 kwenye Ethiopia Italo War. Kwa hiyo Ethiopia ni taifa ambalo wameenda kuwa na misingi ya Kiafrika zaidi ya kizalendo, na hawamsikilizi sana mzungu, wako very strong, wanajiamini sana. Na hapo mwanzo tulikuwa na viongozi wengine ambao pia wameacha historia ngumu sana, na wameacha historia ambayo ni tukuka, wameacha historia ambayo ni rufufi. Basi ni taifa ambalo alikuwepo mtu mmoja anaitwa Muammar Colonel Gaddafi. Gaddafi alituaminisha sana. Gaddafi alituheshimisha mno. Gaddafi alikuwa ni kiongozi wa kupigiwa makofi. Gaddafi alikuwa ni kiongozi wa mfano ambaye alisimama kidete peke yake na kumlindia ama kumwonyesha mzungu kwamba sisi ni Afrika na Afrika tabaki kwa Afrika. Na alisema kwamba yeye ni Mwafrika sio Mwarabu. Unajua watu wengi wanafikiri Gaddafi ni Mwarabu. Asili mama yake Gaddafi ni kutoka kwenye kabila la Nubians. Nubians wana ngozi fulani hivi, kuna Nubians weusi, kuna Nubians weupe. Akasema mimi ni Mwafrika, nizaliwa Afrika na nitafia Afrika, na nipo kwa ajili ya kupambania Afrika. Na ni hotuba aliyotoa Gaddafi mwaka 2009, ndio hotuba ambayo iliwashtua sana wazungu mpaka wakaamua kuja kindakindaki na mwisho wa siku kumuundia magaidi na kumuondoa Gaddafi madarakani. Hawa ni viongozi ambao wanatakiwa watoto wetu wafahamu ya kwamba wapo viongozi ambao walifanya makubwa kuhusu Afrika. Lakini cha ajabu ni kwamba mambo haya yote hayafundishwi mashuleni, hayafundishwi mavioni, mambo ambayo leadership ni kitu cha msingi sana. Uongozi kwa ni wa hovyo basi kizazi kinakuwa cha hovyo. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba alisema mtu mmoja anaitwa Carter G. Woodson. Kama wale ambao mnafuatilia mambo ya kuwa Mwafrika, mtampa mmoja anaitwa Carter G. Woodson. Amesema kwamba aliwahi kusema kwamba a miseducation of the Negro, kwa maana kwamba elimu ambayo tunaipata sasa hivi, elimu ambayo tunawapa watoto wetu sio elimu ambayo watakiwa wapewe, kwa sababu elimu hii ipo kwa ajili ya kumfanya mtu awe kibaraka baadaye, au kufanya mtu awe muoga wa kuchukua maamuzi magumu, kufanya mtu ambaye, kuwafanya watoto wetu, wanafunzi wetu mara nyingi wanakuwa sio watu wa kufikiri sana, wanafikiri kidogo, wanafikiri sana kidogo sana. Mwisho wa siku tunakuwa na kizazi ambacho sio endelevu, kizazi ambacho sio sustainable, kizazi cha michongo. Carter G. Woodson alisema kwamba miseducation of the Negro, ya kwamba sasa hivi hata ukiangalia mambo mengi ambayo yanafanyika sasa hivi ni matokeo ya elimu mbovu, na tunakosa viongozi ambao ni wazalendo. Viongozi wa leo ni rahisi sana kutumikishwa, rahisi sana kuwa vibaraka, rahisi sana kudharauliwa. Ndio maana viongozi wanaenda kwenye msiba huko, katika msiba wa Malkia Elizabeth, lakini Queen Elizabeth huyo huyo ndio aliyesimamia unyang'au ukafanyika Afrika. Queen Elizabeth huyo ndio aliyesimamia biashara ya utumwa. Queen Elizabeth huyo ndio aliyeidhinisha mauaji ya watu Zimbabwe huko, Zambia huko, maeneo tofauti tofauti, lakini viongozi wetu walienda kwenye msiba wa Queen Elizabeth. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu kama akina Stephen Bantu Biko waliosema kwamba blackness is always beautiful. Na ukiangalia viongozi wetu wengi sana wakina Kwame Nkrumah walipambana kwa ajili ya watu weusi. Ukiangalia na Thomas Doe Sankara walipambana mwanzo mwisho mpaka wakafa kwa sababu ya watu weusi. Ukiangalia viongozi wengi sana, Robert Matibili, Constantino Mugabe huyu alikuwa ni kiongozi ambaye ana msimamo mwanzo mwisho mpaka anatutoka, alikuwa yuko vizuri sana. Na ukiangazia mambo ya ukuu wa Mwafrika kwa mara nyingine tena, mtu mweusi ndo alfa na omega, japo watu weusi hawajui kwamba wao ndo alfa na omega.
Wao ndo waanzilishi wa mambo mengi sana. Tumejenga pyramids Misri, pyramids ambazo ziko mpaka leo, na pyramids hiyo ya Misri ilijengwa na mtu mweusi na imesimama mpaka leo. Tulifanya mambo mengi makubwa, lakini sasa hivi tumekuwa watu wa ovyo sana, watu wa ovyo ambao tunaishi kwa kufuata misingi ya Kibabylon, tunaishi kwa kufuata misingi ya Babylon. Maana Babylon maana yake ni babies of London. Hivyo watu wengi walikuwa hawafahamu ya kwamba maana nyingine ya Babylon ni babies of London, na matokeo yake imekuwa ni kwamba Afrika imekuwa nyuma sana. Afrika imekuwa ni fuata mkumbo, umaskini wa kwetu, vita vya kwetu, magonjwa ya kwetu, siasa mbovu za kwetu, migogoro ya kisiasa ya kwetu, kutofautiana mawazo vya kwetu. Tumeanza kufuata mpaka mambo ya kishoga, mambo yamekuwa ni mengi sana, tumegawanyika sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado Afrika ina safari ndefu sana. Kwa hiyo naomba kwenye kitabu chako, kama mtu umepata kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika ama Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ukurasa wa 15 wa 115, Kana G. Hudson anasema kwamba Miseducation of the Negro, kasome pale, kuna vitu vya msingi sana vimezungumziwa hapo. Na ukiangalia iko wapi nafasi ya Afrika katika ulimwengu wa sasa, iko wapi nafasi ya Afrika katika vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine? Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba Urusi yeye yuko busy, anapambana kulinda maslahi yake, anapambana kuepuka ama kuondokana na ukasuku wa muda mrefu, sababu lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya, lengo lao kubwa ni kuendelea kuyakamatia chini mataifa maskini, ni kuendelea kuyakandamiza mataifa maskini, ni kuendelea kuonyesha kwamba Afrika itawaliki, ni kuendelea kuiba rasilimali za Afrika ili wao ambao ni wachache waendelee kunufaika zaidi, lakini huku walio wengi ambao ni wa Afrika kuendelea kuteseka. Na ndio maana China waliachana na ujinga huo, na ndio maana Urusi leo anapambana vita ambavyo ni vita vya dunia, ni vita vya kimungu. Na akasema wazi kwamba Urusi akishindwa vita, Afrika mjiandae. Urusi akikwama, Afrika mjiandae. Watu wengi wanashangilia, oh, Urusi, lakini hawajui ya kwamba vita hivi ni vita vya dunia nzima. Hata sisi watu weusi huku vinatuhusu. Sasa viongozi wetu wasipokuwa makini, wasipoliona hilo, wakajua hivi vita ni vya Urusi peke yake, wakajua hivi vita ni vya Ukraine peke yake, basi viongozi hao ni tayari kwamba hawajui kwa nini wao ni viongozi. Na ukiangalia kwa mfano, sasa hivi dunia nzima ina uhaba mkubwa wa chakula duniani. Chakula kimepanda bei sana, lakini viongozi wa Afrika wanafanya nini? Ni kipi ambacho umekisikia wewe kwa viongozi wa Afrika? Ni mipango ipi ambayo viongozi wa Afrika ama viongozi wetu wamekuja nayo kwa ajili ya kutatua changamoto za uhaba wa chakula? Umemsikia kiongozi yoyote yule ambaye amesimama akasimama akasema kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine tumekuja na mpango moja mbili tatu ili kutatua changamoto za chakula? Umeshakusikia? Sasa hivi dunia kwa sababu ya vita vya Ukraine na Urusi ama Urusi na Marekani vimesababisha uhaba wa madawa duniani. Kuna uhaba mkubwa sana wa madawa duniani kama mnafuatilia. Ndio maana madawa sasa hivi yamekuwa yako juu, chakula kipo juu. Umesikia kauli yote ya kiongozi yoyote yule Afrika ambaye amesimama akasema sasa kwa sababu kuna uhaba mkubwa wa madawa duniani tutafanya moja mbili tatu? Umesikia? Hakuna. Sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta duniani na gesi. Umesikia kiongozi wako hapo ulipo ama kiongozi yoyote wa Afrika akasimama akazungumza kwa sababu kuna uhaba mkubwa wa gesi na mafuta, serikali yetu inachukua hatua moja mbili tatu? Umesikia? Hakuna. Sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yaendelei, ambayo mambo ambayo yaeleweki, mambo ya kiwaki, mambo ya hovyo hovyo, lakini viongozi wetu wapo kimya. Kwa hiyo ni wazi kwamba vita hivi ni vita vya ulimwengu, vya dunia nzima. Vita hivi vya dunia nzima. Kwa Afrika msipojiandaa na kesho kutwa, msipojiandaa na kesho yetu, maana ni kwamba mbele ni giza totoro. Viongozi wa Afrika msipojipanga vizuri, mbele ni giza totoro. Na ndio maana uliona baadhi ya Urusi wamesema kwamba yeye hahusiki na uhaba wa chakula duniani. Angalia sasa hivi moja Ulaya wanavyohangaika, hakuna gesi pale Ulaya. Hakuna mafuta pale Ulaya, chakula hakitoshi pale Ulaya, kwa sababu mzalishaji mkubwa wa mbolea duniani ni Urusi, mzalishaji mkubwa wa mbolea duniani ni Ukraine, mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani ni Ukraine, mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani ni Urusi, mafuta ya kula ni Ukraine na Urusi na Malaysia Na Canada. Sasa watu wako vitani. Je, huko Afrika mnajiandaaje na mambo haya kwa siku za usoni? Sababu hali inazidi kuwa ngumu, inazidi kuwa ngumu zaidi. Yaani kadri vita vinazidi kuendelea, hali inazidi kuwa ngumu zaidi, lakini bado watu wamekaa kimya, watu hawaelewi, wanafikiri vita hivi ni kati ya Urusi na Ukraine peke yake. Wanaamini kwamba wao Afrika haviwahusu. Ni kipindi pekee, ni Mwafrika pekee ambaye anaishi bado yupo yupo tu, anaona changamoto za dunia yeye hazimuhusu. Na ndio maana tumekuwa tukikwama katika mambo mengi sana, kwa sababu tumekuwa wavivu wa kufikiria. Ndio maana alisema nani huyu Tesla alisema kwamba thinking is the hardest thing, kwamba hakuna kazi ngumu kama kufikiria. Hakuna kazi ngumu kama kufikiria, ni ngumu sana. Sasa Waafrika wengi hatufikiri vizuri katika mambo mengi, katika mambo yetu mengi ya msingi. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wanatakiwa wajitafakari vizuri. Je, vita vikiisha Afrika itakuwa katika nafasi gani? Vita vikiisha Tanzania hii itakuwa ipo nafasi gani? Sababu vita vikiisha, mwisho wa siku ni kwamba Urusi hataishia, Marekani haishii pale tu. Akitoka Ukraine na kuja Afrika. Hawezi kuishia pale. Kumbuka Waafrika tumekaa kimya kama vile vita vituhusu, lakini wakishamalizana huko watakuja Afrika tu. Lakini watu wengi hawafahamu, watu wengi hawajui hili, wako busy na mambo ambayo ya michongo michongo, mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo Afrika itakuwa wapi 2050? Afrika itakuwa wapi 2025? Itakuwa wapi Afrika 2100? Hakuna dira yote ile. Afrika ipo kwa sababu Afrika yenyewe inaendeshwa kutoka misingi na sera za magharibi. Yaani sisi yani viongozi wetu wanaendesha mataifa yetu kwa sera za magharibi. Hawaendeshi mataifa yetu kwa sera, yani tunafuata, tunaangalia Marekani akasema nini? Akasema hivi, tunafuata huko huko. Umoja wa Ulaya akasemaje? Akasema hivi, tunafuata huko huko. Hakuna viongozi ambao tayari wana misimamo na ni wazalendo ambao wanaweza kaivusha Afrika. Hakuna mpaka sasa hivi. Waliobaki wote, walio wengi ni mamluki tu ambao wamebaki madarakani. Na ndio maana mambo Afrika yaendi, mambo yanaenda hovyo hovyo. Ni maoni yangu tu machache. Wanasema ya Mungu ya kuku manyoya, basi ya Mungu ni mengi. Lakini kwapa hili halina kidonda japo linanuka, ila mlamla jana leo, mlamla leo jana kala nini? Na mgogoro wako wewe ama ugomvi wako wewe na majirani zako, wanasema Waswahili, usiwahamishie wapita njia. Basi nikukaribishe tena, usiache kupata kitabu chako, kitabu cha Ukuu wa Mwafrika, Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kwa shilingi 25,000 tu, basi kitakufikia popote pale ulipo. Nawashukuru sana kwa kitabu hiki. Basi utapiga namba 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25. Sehemu nyingine ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, au unaweza ukamtafuta Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na mwanaukuu wa Mwafrika. Basi asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana